Nasi tunaambiwa mamlaka ya chakula na dawa yani TFDA imefanya ukaguzi katika machinjio ya Vingunguti hapa Dar es Salaam ili kujiridhisha na hali ya usafi na ukarabati wa miundombinu katika machinjio hayo ili kutoa kibali cha kuweza kuendelea kufanya shughuli za uchinjaji na uuzaji wa nyama katika machinjio hiyo.
Afisa mkaguzi wa mamlaka hiyo Dr. Jerome Kiwanga akizungumza mara baada ya kukamilisha zoezi la kukagua amesema pamoja na kufanyika kwa marekebisho makubwa bado kuna maeneo zaidi yanayohitajika kufanyiwa ukarabati.
Mapungufu yale ambayo bado hawajafanyiwa kazi tumeainisha, na maboresho yale ambayo yamefanyika tumeainisha, na tunakwenda ofisini sasa hivi kupeleka taarifa ya ukaguzi. Then ofisi ya TFDA itafanya uchambuzi wa yale mapungufu yaliyopo na yale maboresho, alafu itatoa tamko.
Aidha, Dr. Kiwanga amebainisha baadhi ya mapungufu hayo ni pamoja na kutokuwa na zizi la kuwatunzia wanyama wagonjwa na eneo la kuhifadhia nyama inayotaka kupelekwa katika mabucha. Wakati zoezi hilo likifanyika, makundi ya vijana na wafanyabiashara katika eneo hilo walionekana kutoridhishwa na taarifa hizo kwa madai kuwa wamekaa kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu bila kufanya shughuli zozote, hali iliyosababisha kuingia katika mgogoro na taasisi za fedha kutokana na wengi wao kukopa kwa ajili ya kuendesha biashara zao.
Kabla ya kuja TFDA walitupa vitu ambavyo tunataka tuvirekebishe humu ndani, lakini kuna vitu ambavyo tushavirekebisha ambao wakubwa wetu wanavisimamia. Sasa tunakuja kushangaa, tunaambiwa kwamba bado kuna dosari ndogo ndogo. Kwa hiyo bado tupo katika mshangao wote.
Watu wengi wana mikopo, tuna mikopo benki. Yaani kwa ujumla tumeumia sana, vikoba tunadaiwa, tutachukuliwa vitu jamani, wangetufungulia tu.
Watoto wanasoma wanategemea hela hii hii, lakini kwa kipindi hichi naona watoto wetu watabaki bila kwenda shule. Yaani tunaomba tu serikali tuangalie, tufungulie machinjio.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, na hili hapa.